Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Iringa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuiandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe. Uongozi wa wilaya ya Iringa ukiongozwa na mkuu wa wilaya Bwana Mohamed Moyo wamefanya ziara katika mkoa wa Morogoro kwa lengo la kujifunza namna ambavyo wamefanikiwa kuwapanga wajasiriamali wadogo almaarufu kama machinga katika eneo maalum la soko kuu la Morogoro. Katika ziara hiyo iliyoongozwa na mkuu wa wilaya ya Iringa Bwana Mohamed Moyo, ameambatana pia na mstahiki meya manispaa ya Iringa Ibrahim Ngwada, waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Saidi Rubea, kaimu mkurugenzi ndugu Omar Mkangama na wakuu wa idara, lengo ikiwa ni kujifunza zaidi namna uongozi wa manispaa ya Morogoro walivyofanikiwa kuwapanga wajasiriamali wadogo katika maeneo hayo ya soko.
Naitwa Mohamed Hassan Moyo, mkuu wa wilaya ya Iringa. Nimekuja mkoa Iringa kwa maana wilaya ya Iringa kuongoza viongozi wa Iringa kwa maana meya wa manispaa. Tumekuja hapa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, kuna wataalamu, wanasheria, mkurugenzi, afisa mipango miji na afisa biashara na wataalamu wengine, ili kuja kupata mafunzo kwa maana kuona wenzetu wamefanyaje mpaka kufanikiwa hawa machinga kuondosha kwenye barabara, kwenye mitaro na kuwapatia sehemu. Kwa hiyo tumekuja kwenye soko kuu la Chifu hapa, tumezunguka, lakini tumeona vile vile mabanda yote ambayo manispaa inawaandalia machinga ili waweze kufanya kazi zao vizuri sana. Na ziara hii kwa kweli tumepata somo kubwa, na na imani kwamba nikirudi Iringa pamoja na wenzangu tutakaa tutafakari na kuona wapi na sisi kama wana Iringa tutawapatia maeneo ya kufanya biashara wana machinga wa wilaya ya Iringa. Na kwa kweli niwapongeze uongozi mzima wa mkoa wa Morogoro kuanzia Robert Shigela, mkuu wa wilaya Albert Msando, wakurugenzi na wataalamu wote ambao wameweka mawazo yao pamoja mpaka hapa kufanikiwa kwamba kuwafanya machinga wawe kwenye maeneo mazuri. Kikubwa ambacho tumefurahishwa ni kuonesha kwamba jinsi gani wataalamu wanaposhirikiana na wamachinga na mpaka sasa hivi mambo yamekuwa shwari hapa wilaya ya Morogoro, na sisi tutajifunza kwa sababu kujifunza ni jambo la elimu na kujifunza si jambo baya. Kwa hiyo ndio maana tumefika hapa na wenzangu. Kwa hiyo na imani kwamba na sisi tukirudi tutatafakari, tutadadavua mambo yote ambayo tumeona hapa na yale ambayo sisi tumeanza kuyafanya, basi tutaiunganisha na sisi tuone kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunatekeleza kwa usalama, kwa utulivu, bila fujo yoyote.
Karibu.
Ya, mimi kwa majina naitwa Ibrahim Ali Mwangwada, ndiye meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa. Tumepata nafasi pia ya kutembelea vyanzo vingine vya mapato ya halmashauri ya manispaa ya Dodoma. Tumeenda ya Morogoro. Tumeenda kuona ukumbi ambao zamani ulikuwa ukumbi wa community center ilikuwa, lakini sasa wameuboresha sana. Na sisi pale Iringa tunalo eneo la jumba la maendeleo ama community center ambayo nia yetu ni kwenda kupaboresha. Kwa hiyo imetufundisha na tumeweza kuona ni kwa namna gani community center ipo na kwa jinsi ambavyo inasaidia katika kuingiza mapato ya halmashauri. Lakini tumeenda katika eneo ya stendi yetu ndogo ya hapa Morogoro. Napo tumejifunza jambo kubwa sana. Moja, wamehamisha baadhi ya vitengo vyao vya halmashauri na kuvipeleka sehemu ya stendi ili kuweza kuchangamsha ile stendi. Kwa hiyo tumepata mawazo hapa, tumeona vitu ambavyo tunaweza kuvichukua na kwenda kuvifanyia kazi kwenye halmashauri. Kwa kikubwa niseme tumekuja Morogoro na kwa kweli ziara yetu imekuwa ya mafanikio, tumejifunza zaidi ya hili swala la wajasiriamali.
Mimi naitwa Saidi Rubea, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa Manispaa. Kimsingi kama alivyozungumza wenzangu, tulikuja Morogoro kujifunza jinsi gani ya kushughulika na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni wengi ni vijana wetu, ili tukutii agizo la Rais kushughulika nao bila kuwabughudhi. Kwa tumekuja kujifunza Morogoro, kwa kweli tumeona wanafanya kazi kubwa sana. Ukiangalia soko lao ni soko zuri kubwa la kisasa, tena kubwa kuliko soko la kwetu la Iringa kule Ndege, lakini wamelimanage vizuri, hakuna bugdha, wafanyabiashara wameridhika, wanafanya biashara kwa urafiki, na hata wafanyakazi wenyewe wanafanya kazi huko wakiwa na furaha. Jambo hili limetufurahisha sana, tumejifunza mambo mengi. Mji wa Morogoro unatanuka kwa nguvu, kwa ukubwa sana, na kimsingi na sisi tunataka kutanuka. Tumejifunza ile tabia ya kufanya mji kuwa sehemu moja. Sasa ni vyema tutanuke, tupeleke mbali, tupeleke huduma kama walivyofanya wenzetu, huduma za msingi zote tuzipeleke nje ya mji, alafu watu wakifuata huduma Basi bila shaka na machinga watafuata kule. Sisi.
Asante wanahabari. Mimi kwa jina naitwa Michael Walusi, kaimu mkurugenzi wa manispaa Morogoro. Leo hii tumepata ugeni kutoka manispaa ya Iringa ikiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yao, meya, naibu meya, kaimu mkurugenzi na baadhi ya viongozi wa chama na serikali. Wamefika kwa lengo moja la kujifunza namna gani manispaa Morogoro imefanikiwa kupanga wajasiriamali katika eneo la pamoja linalotambulika. Huu ni mwendelezo wa manispaa Morogoro kupokea wageni, kwa sababu wiki iliyopita tulikuwa na timu kutoka Kibaha, nao walikuja kujifunza, na hii itakuwa ni halmashauri ya tatu tangia tumeanzisha programu hii kuja kujifunza hapa. Tulidhani kwamba ni jambo dogo, lakini tunaona ni jambo ambalo limetoa mwamko na mwitikio, kwa sababu hawa wajasiriamali ambao ni wamachinga walikuwa wametapakaa katika sehemu barabara ambazo sio rasmi, lakini walipotoa ombi lao kwamba wangependa wapewe nafasi katika eneo hili la soko, basi uongozi wa wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, kutoka pamoja na viongozi wao tukaafikiana kwamba ni jambo jema, lakini jambo jema lazima tuwe na utaratibu. Utaratibu tulioweka, tukaamua wao wenyewe tushirikiane kwamba wangependa wakaeje. Wao wenyewe wakasema watakaa kulingana na bidhaa na aina za bidhaa wanazouza, na tukawapanga kimitaa kama ambavyo mmeona kuna mitaa ambayo viongozi mbalimbali wamepewa majina, lakini lengo kubwa ni kuwaweka sehemu moja na waweze kutambulika na hatimaye hata wao waweze kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu na halmashauri yetu kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunafarijika kuona watu wanafika, tunabadilishana uzoefu. Lengo ni namna gani tunaweza tukahudumia wafanyabiashara hao wadogo na wajasiriamali katika mazingira ambayo yanatambulika na wanaweza kuchangia maendeleo ya nchi.
Msingi tumekuja katika manispaa ya Morogoro kuja kujifunza kwa jinsi gani wenzetu ambapo wameweza kushughulikia swala la kuwapanga wa machinga. Tumefika kwenye hili soko kuu la Morogoro, tumeona kwa jinsi walivyotengeneza, kwa na sisi tumepata idea kubwa ya kwenda kuanzia nao na jinsi ya kuweza kuwapanga. Kwa tutapita katika taratibu ambazo zipo za kisheria kwa vikao na kuwashirikisha viongozi mbalimbali ili sasa tuweze kufanikisha na kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Nina imani mpaka tutafikia hatua za mwisho tutawashirikisha wote na mambo yataenda vizuri. Asante.
Anza kujitambulisha alafu
Karibu.
karibu.
Tayari.
Mimi naitwa Jafet Dickson, ni machinga wa mtaa wa Islamu, ila saizi tumehamia hapa soko kubwa. Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka kuzungumzia kwamba machinga haitakiwi umbuguzi. Machinga inatakiwa umpe fursa yeye achague sehemu maalum pa kufanyia biashara. Sasa unapotaka kumbuguzi kwamba twende sehemu fulani, machinga hawezi kukuelewa. We mwambie kwamba nyie mnataka eneo gani muhimu ambalo mnahisi kama litakuwa ni rafiki kwenu kufanyia biashara. Mimi naamini machinga atafata, kwa sababu tukiangalia kama leo sisi machinga wa mkoa wa Morogoro tumeweza kufuata, sisi wenyewe tumekuja bila shuruti. Umeona watu wanafanya biashara kwa sababu tulichagua sisi eneo hili na serikali ikatusikia kwamba eneo hili linawafaa, kwa hiyo mnaweza kwenda kukaa sehemu kama ile. Kwa hiyo ndio maana ukuta saa hizi watu wanabomoa mabanda wenyewe, wanafanya shughuli zao. Kama sasa hivi nadhani siku mbili tatu ile eneo litakuwa limeshajaa, kwa sababu kwamba serikali tupa fursa sisi kama machinga tukachagua. Sasa serikali ukichagua eneo ambalo si rafiki kwa machinga, machinga hawezi kuelewa. Cha msingi natakiwa mshirikishe machinga kwamba machinga, mnataka eneo gani ambalo nyie mnahisi litawafaa katika kufanya biashara. Machinga watakwambia sisi tunataka eneo fulani au eneo fulani. Kwa hiyo lile eneo inatakiwa nyie kama serikali muweze kukaa na kulifanyia kazi. Kama mkuu wetu wa wilaya kafanya vitu vizuri sana ambavyo mimi nimevipenda na nimefurahi, kwa sababu mimi nilikuwa ni mkorofi, lakini nimeacha ukorofi wangu, nimeamua kufatana na serikali kwa sababu nimeamini kitu wanachotaka serikali ni miundombinu mizuri iweze kukaa vizuri, watu wapite barabarani vizuri, sio watu mnakaa yani mnakuwa mnabuguzana buguzana, wizi mwingi, haitakiwi. Kwa hiyo ndio maana mimi kama mimi nimekuwa kipaumbele. Ndio maana leo nilikuwa napita nawaambia machinga ambaye hataingia humu ndani muda wa saa 8 kamili, basi ujue banda lake linanyang'anywa. Kwa hiyo machinga wamekuja saizi kwa wingi, wenyewe wanatoka kule wanavunja mabanda yao, wanakuja hapa wanapanga biashara na mambo yanaenda vizuri na tunauza vizuri. Siangalia kama hapo watu wanafanya biashara, watu kibao wenyewe wameshakuja bila shuruti wala nini, bila sijui polisi, bila Bila nani, wenye wanakuja. Kwa mimi naamini serikali ninachokiomba kwamba nyie mkae vizuri na machinga na kuwaambia kwamba nyie mnataka maeneo gani ambao nyie yatawafaa. Mimi naamini machinga wanaenda, machinga wanaenda. Machinga sio wasumbufu. Yaani machinga kama Morogoro, lazima mje mwige hapa Morogoro kitu alichokifanya. Mkuu wa wilaya akafanya kitu kizuri. Ndio maana hata mimi kama mimi hapa nilipo, nimetoa biashara yangu mwenyewe tena mapema. Yaani mapema sana nimetoa biashara yangu na kuamua kuja kuleta hapa. Kwa sababu naamini lazima mimi kama mimi nisikilize maamuzi ya serikali, kwa sababu serikali ndio kila kitu. Na ukikaidi maagizo ya serikali wewe unataka matatizo. Asante.